Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na mazito ambayo amemkuta Mwijaku huko mtandaoni mara tu baada ya kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba Instagram huko bwana Mwijaku ameweka posti ambayo inamuonyesha yeye akiwa yuko na mkewe. Moja kati ya posti ambazo ameziweka hivi karibuni, yuko na mkewe wanatembea, lakini sasa hii nadhani haikuwa Tanzania, nadhani kama sio China, Dubai, kutokana na kwamba hii ni hoteli. Sasa wakati wanatoka pale nje kulikuwa kuna gari ilikuwa inawasubiri, na hii ni gari zile Tesla. Hii ni Tesla bwana Model X, ambapo unajua bwana Tesla the way ambavyo inavyofunguka ni tofauti kabisa na hizi gari zingine. Umeona, hii ni kutokana na kwamba wanasemaga kwamba zimetengenezwa, zimedesigniwa hivi ili sehemu za baridi huaga vitasa vifunguki. Kwa hiyo ukiona iwasha inajifungua yenyewe, au either unatakiwa ubonyeze and then pembeni kitasa kinatokea, unashika, unavuta, unaingia ndani. Kwa hivyo ndivyo design ya hii milango ya Tesla ilivyo, na mpaka ujue jinsi ya kufungua hiki kitasa inatakiwa iko very tricky. Umeona, inatakiwa uwe ni mtu ambaye unafahamu hizi gari. Sasa huku Bongo bwana, hizi gari za Tesla hazipo. Sasa Mwijaku bwana amemtoa ushamba na alishindwa kufungua, akaanza kuzuga pale na kumwambia yule jamaa wa pembeni amsaidie kufungua, alafu akajifanya yeye ndo anajua, anamuelekeza. Unaelewa tena madoido na mbwembwe za Mwijaku mtandaoni. Sasa watu wamezungumzia sana hiyo video na hiyo video imeenda viral, lakini at the same time watu bwana wamekuja kumsema sana Mwijaku kuhusiana na mavazi ambayo mkewe alionekana akiwa ameyavaa. Umeona bwana, katika hiyo video. Nataka kusikiliza kwanza hii video jinsi ilivyo, alichokuwa anakifanya Mwijaku, alichokuwa anakizungumza, then nataka nikuelezee jinsi maoni ya wadau yalivyokuja kuhusiana na mavazi ya mkewe.
Come close, baby. Oh, jamani, haya magari nilikuwa siyajui. Wewe ulisoma, uliambiwa usome ukasoma. Leo umenisaidia. Eh? Kumbe ni Tesla. Tesla kumbe unatakiwa unafanya hivi. Tesla, come close. Wewe hujui unafanya hivi. Hapa, unaona ulikuwa hujui, ndio nimekuelekeza. Hii ni Tesla, acha ujuaji. Thank you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mwijaku Mixer kugonga hodi kwenye mlango wa Tesla. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba wadau bwana amekuja kuzungumzia issue ya mkewe, the way ambavyo alivyokuwa amevaa, alikuwa amevaa kikaptula fulani hivi kifupi sana. Sasa watu wakawa wanasema kwamba unajua Mwijaku ni mtu ambaye huaga anapambania sana maadili. Hususan huko mitandaoni amekuwa akizungumza sana kuhusiana na issue ya mwanamke kujistiri, stara kwa mwanamke ukiwa kama mke wa mtu na vitu vingine kama hivyo, na mara nyingi huaga anasemaga kwamba yani amekuwa vitu katika vitu ambavyo Mwijaku amekuwa akivisisitiza, kwanza kabisa huaga anasihi sana vijana waoe. Mbili, hiyo ni kwa upande wa vijana wa kiume, lakini kwa upande wa wanawake Mwijaku amekuwa akiwastiri sana, akiwa anawasisitiza issue ya stara. Yaani hicho ni kitu ambacho amekuwa akipiga sana kelele. Sasa kitendo cha mkewe kuvaa kikaptula kifupi kiasi hiki ni kwamba wadau sasa wamekuja kumshikilia bango Mwijaku kwamba imekuwaje mkewe hajistiri, hususan akiwa yuko nchi za watu, na pia vile vile kibaya zaidi ni kwamba imepostiwa mtandaoni sasa. Umeona eh? Kwa hapa kuna bidada hapa anaitwa Esther Shop amesema kwamba bwana, kweli kaka uko sawa kwa kila kitu, ila wewe ni Muislamu, mwambie mkeo awe anavaa mavazi ya heshima. Wewe ukiwa kama mtu ambaye unatoaga maoni na mawaidha mtandaoni kuhusiana na wanawake na jinsi ya kutunza familia kwenye ndoa. Umeona bwana eh? Haya, kwa mtu anasema bwana, kiukweli kuna mtu hapa, kuna watu hapa wamekuja wamemjibu, kuna wengine hapa wamekuja wamemjibu huyu dada amemwambia kwamba ukivaa inatosha. Kwa mtu anasema bwana, kweli wewe dada uko sahihi ulichokisema, huyu jamaa huaga anapigaga kelele anajifanya ni mtu wa maadili, mkewe mbona yuko hajavaa nguo kabisa, mapaja yote nje. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, ni kweli kabisa dia, kila mtu ataulizwa kuhusiana na watu wake, alichochagua ni kipi. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli msichukulie kila mambo ni utani, mbele za Mungu ni mtihani, Mola atusamehe tu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, huyu jamaa ni mnafiki, kwa hiyo wala hatushangai, mwache tu ajifanye yeye ni mtu wa kufuatilia dini, lakini mkewe anafanya vitu vya tofauti. Okay, kwa mtu anasema kiukweli hawezi Hawezi akawa sahihi huyu jamaa, anajisumbuaga tu kupiga kelele wakati mkewe mwenyewe ameacha mapaja wazi huko kwenye video mitandaoni. Haya, kuna wadau hapa, kuna page hapa zimekuja kuripoti pia kuhusiana na swala hilo, ambapo hapa kwa mfano kuna page hapa wamekuja wamesema kwamba baadhi ya mashabiki wa Instagram wamechukizwa na tabia ya mke wa Mwijaku kuvaa nguo fupi, huku Mwijaku ni mtoto wa Kiislamu na huwa anapambania maadili na kutoa mawaidha mtandaoni kuhusiana na mwanamke kujistiri. Mashabiki wamemtaka mke wa Mwijaku awe anavaa mavazi ya heshima na ukizingatia kwamba Mwijaku ni mtu wa dini ya Kiislamu. Umeona bwana, ambapo na kwenye napo hapa pia comment zimekuja za kumwaga, watu wamekuja kulizungumzia pia swala hilo. Kwa mfano, kwa mtu anasema kiukweli, acheni kumsingizia Mungu, huo muda wa kuanza kuumiza kichwa kukuuliza wewe miswali kwamba ametoa wapi. Hebu jaribu kuvaa abaya alafu sijui amekuja comment kitu gani. Kwa mtu kwa kwamba bwana, huko alipokuwepo bwana, labda joto lilikuwa kali, binti ameshindwa kujistiri, mwacheni apunge hewa. Kwa sababu kiukweli kila mtu aishi maisha yake. Kuna watu wanavaa stara ila mioyo yao ni wauaji kabisa, kutwa kusengenya watu, na kuna watu pia vile vile wanavaa hivyo lakini ni wastaarabu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Yona anasema kwamba bwana, sio vizuri kwa mke wa mtu kuvaa hivyo tena ukizingatia mumewe ni Muislamu. Kwa mtu sababu tatizo kuvaa hivyo ndo kunasababisha wale kuvaa hivyo ndo kunasababisha wale kwa hiyo inatakiwa tuwaheshimu na maisha yao, kwa sababu bwana, kuvaa kote huko uchi na bado mwanaume anatembea nje na wanawake wengine, kwa sababu miguu yenyewe kama fito, ni bora tu angevaa gauni. Kwa sababu kiukweli huu ni unafiki tu wa kibongobongo unaendelea. Sasa wewe nguo fupi zake zinakuhusu nini? Kwa sababu bwana, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba yeye siku namfahamu alivaa okay, kuna mtu hapa amekuja ametoa mfano kwamba kuna siku alishawahi kumvaa Uwoya akamsema sana kwamba alikuwa amevaa vibaya nguo fupi. Leo mbona mkewe amevaa hivyo hivyo, ana kipi cha kusema? Kwa mtu sababu huo ni ushamba tu. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, huyo sio mkewe Mwijaku, ni mchepuko, maana mke hawezi kuvaa hivyo mbele ya jamaa na watoto wake. Mambo hayo. So kile ambacho alichokuwa anakifanya Mwijaku kwa wanawake wengine huko kuwasema kwamba wajistiri, sasa leo bwana, mashabiki pia wamekuja kumgeuzia kibao yeye na kumsema mkewe ajistiri. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, kama umecheki hii video, una kipi cha kusema? Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu. Endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe unakuwa wa kwanza kabisa kupata update mpya zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.